E bwana, ishu kubwa right now ni hii ya IShowSpeed kuweza kutua kwenye taifa la Tanzania. Kwa wale ambao hawamjui IShowSpeed, huyu jamaa jina lake kamili anaitwa Darren Jason Watkinson Jr. Jina la maarufu anatumia kwenye mitandao ya kijamii IShowSpeed au Speed. Huyu mwamba ni Marekani, ni streamer mkubwa sana duniani ambaye huwa anaingia live na kuonyesha vitu mbalimbali kwenye mataifa mbalimbali. Alianza kama kucheza game, lakini baadaye akaja kuwa mtu famous na maarufu sana, ambapo akija kwenye taifa lako basi anaweza kaanza kuingia akiwa live kuanzia airport anavyoshuka, anapita masokoni, anapita kama sehemu za kiasili, kama unafuga ng'ombe anapita, anaweza akakamua ng'ombe, anaweza akaenda klabu, yani anafanya vitu vingi kuonyesha kwenye taifa lako kwenye dunia nzima, ambapo sasa hivi IShowSpeed anaongoza, ni streamer namba moja anayeangaliwa zaidi duniani. Pale YouTube akiposti kitu cha dakika 5 tu unakuta kimeshaangaliwa na viewers milioni na kuendelea. So jamaa huyu hapa anakuwa anapita mataifa mbalimbali kuonyesha vitu mbalimbali kwenye mataifa hayo, na mataifa mengi yanamkaribisha na kumtaka sana ili aweze kuonyesha uzuri wa mataifa hayo na utalii pia. Hivi majuzi alitoka Kenya, kwenye taifa la Kenya, lakini watu wengi wa Tanzania wakawa wanapiga kelele, kwa nini hajaja Tanzania? Kwani Tanzania kuna nini? Kwa nini hajaona taifa letu na vitu vingine kama hivyo? Huku pia serikali huku kwenye wizara ya michezo ikiwa naulizwa kwa nini wameshindwa kumconvince IShowSpeed akaweza kufika ndani ya taifa la Tanzania, kwa sababu angetembelea vivutio mbalimbali na kuvionyesha duniani, kwani jamaa anaangaliwa dunia nzima na watu wengi. Sasa jibu limekuja kwamba IShowSpeed huenda akatua Tanzania muda wowote, na hii ni baada ya kuojiwa swali hilo na rais wa klabu ya mpira wa Yanga Hersi Said, ambaye alikutana naye kule Morocco kwenye gemu ya Africon, ambapo Hersi ameposti au imepostiwa video Hersi akiselfie naye, lakini alimuuliza lini utakuja Tanzania, when you will come at Tanzania. Jamaa akajibu very soon, anakimaanisha atakuja hivi karibuni. So kwa sababu washafika Kenya, inawezekana kabisa jamaa akaja katika nchi ya mataifa letu la Tanzania, kwa sababu ye mwenyewe amejibu very soon. So tizama video hii hapa, alafu niachie comment yako yote, lakini kikubwa ni kwamba tutegemee ujio wa IShowSpeed Tanzania. Alafu niambie hapa chini kama anakuja Tanzania, je, wewe unapenda apitie sehemu gani ama kwenye kivutio gani, ama uko kwenu wewe ulipo kuna kitu gani ambacho unahisi jamaa anaweza akashow dunia? Hii hapa ni Mseto Media, Limo Grandson alikuwa nimesimama hapa nyuma ya mic yako.
When are you coming to Tanzania?
Tanzania?
Tanzania.
Very soon.
When are you coming to Tanzania? When are you coming to Tanzania?
Tanzania?
Tanzania.
Very soon.
When are you coming to Tanzania?
Very soon.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.